Na fahamu tu ya kwamba dunia ni uwanja wa vita na bado vita vinaendelea. Basi huko nchini Ukraine, kati ya Ukraine na Urusi, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, Ukraine akiungwa mkono na mataifa zaidi ya 50 kutoka upande wa magharibi, kwa maana kwamba Marekani ndio taifa ambalo linaongoza kwa kumpatia Ukraine msaada zaidi kuliko taifa lingine lolote lile. Na pia baada hapo Uingereza, baada hapo Ujerumani, baada hapo basi Poland, na baadaye basi Ufaransa. Ndugu yangu Mwakilembe, vipi? Basi Mwakilembe na yupo hewani. Sasa hoja kubwa kabisa tumesikia na wengi mmeona. Ndio maana mara nyingi huwa mimi nasema kwamba katika uwanja wa vita siku zote makosa yasiwe mengi zaidi. Katika siasa siku zote, iwe ni upinzani iwe ni chama tawala, makosa yasiwe mengi zaidi. Waafrika tunashindwa kupiga hatua kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukiamini ya kwamba wenzetu hawa wazungu wanatupenda. Tumekuwa tukiamini ya kwamba wenzetu hawa wazungu wanatupenda. Kumbe sio kweli. Kumbe ni uongo. Kumbe ni utapeli. Kumbe sio kweli. Sasa unaweza ukafikiria tu kwamba wajumbe wa Umoja wa Afrika, baadhi ya viongozi, nadhani wengi ni kusini kutoka mwa jangwa la Sahara, Zambia huko wajumbe, Malawi wengine, Afrika Kusini, wajumbe wa Umoja wa Afrika waliokuwa wakiongozwa na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Na Cyril Ramaphosa afahamu ya kwamba wazungu wameanzisha wao wenyewe. Wazungu si wanajua bana, wao si wana akili kubwa. Sasa kama tu mwanzoni kabisa Uturuki, Israeli, Naftali Bennett aliamua kulivalia njuga na kusuluhisha, yani kwamba Urusi na Ukraine wakae meza moja, wale ni ndugu, waongee wayamalize. Mwisho wa siku Marekani na Uingereza, kipindi cha Uingereza iko chini ya Boris Johnson, wakamzuia Naftali Bennett kuacha mara moja kupigania mambo ya amani, wakamzuia kabisa. Baadhi ya wajumbe, kikao cha kwanza kabisa, baadhi ya wajumbe kutoka kwenye intelijensia ya ujasusi nchini Ukraine, maafisa usalama walioshiriki kikao cha kwanza kabisa Uturuki, kuzungumzia mambo ya amani, kusuluhisha ama kusitisha vita, sababu vita havina macho, vita havina wenyewe, vita vina madhara makubwa sana. Baadhi ya wajumbe wale wengine wakina Ibrahimovic waliwekewa sumu, wengine waliuawa na kupotea kusikojulikana. Hii ina maana kwamba Zelensky hataki amani. Hii ina maana kwamba Marekani hataki amani. Hii ina maana kwamba hata Urusi mwenyewe anawafahamu vizuri ndugu zake, hataki mazungumzo. Viongozi wa Afrika, Mungu ametunyima nini sisi wa Afrika? Viongozi wa Afrika wanahangaika nini? Kama wazungu wao kwa wao wameshindwa kukubaliana, wameshindwa kuzungumza wakamaliza vita. Kama Bennett amepambana imeshindikana mpaka ameondoka madarakani. Kama baadhi ya wajumbe wa Ukraine waliuawa kwa kuwekewa sumu. Kama Marekani na Uingereza walijaribu kudhamisha juhudi ili mazungumzo yasipatikane. Kama rais wa Uturuki Recep Tayyip na Emmanuel Macron wamepambana, imeshindikana. Kama China mwenyewe kapeleka pale proposal, mawazo 12 ili kuleta amani duniani, imeshindikana. Kama Urusi mwenyewe na Ukraine wameshindwa kukaa meza moja kuyazungumza, kuyamalize, kuepusha maafa zaidi, imeshindikana. Wewe kiongozi wa Afrika ni nani? Wakusikiliza wewe ni nani? Kwa sababu Ukraine mwenyewe anawatafasiri viongozi wa Afrika kama ni watu ambao wamekaa pembeni kwenye mgogoro. Ukraine mwenyewe anawatafasiri viongozi wa Afrika kama ni watu ambao wamekaa pembeni kwenye huu mgogoro. Ndio maana mjumbe mnasema si nani alikuja Afrika, si ni Kuleba yule. Akasema viongozi wa Afrika acheni ujinga. Mambo ya kwamba oh, tuko neutral, tuko neutral, tuko neutral, tuko neutral. Haya mambo acheni nayo, lazima tufahamu upande wenu. Nyie Afrika muko upande gani? Muko Ukraine, muko Urusi? Sasa viongozi wa Afrika wameenda nchini Ukraine. Lakini kwa ajabu Cyril Ramaphosa na mdege wake na waandishi wa habari na maafisa wa usalama zaidi ya 120 wote hao wamekwea pipa wakielekea nchini Ukraine. Watu zaidi ya 120 wameenda nchini Ukraine eti wamebeba ujumbe wa amani. Wameenda nchini Ukraine. Kwa bahati mbaya sana kutua tu pale Poland imekuwa ni shughuli. Kutua tu ndege ya rais, ndege imejaa marais, maana hakuwa Cyril, hata Hichilema wa Zambia alikuwepo. Ndege imejaa marais, maafisa usalama wa ulinzi, waandishi wa habari na wajumbe. Ndege imenyimwa kutua, ilikuwa imenyimwa kutua hapo Poland, imenyimwa kutua Poland. Wangetua wapi? Unaona jinsi wazungu walivyo. Tunawaambia hao ni manyang'au, hawa ni wauni, hawa ni matapeli. Lazima Waafrika mjifunze kujithamini na kuthamini vya kwenu. Hawa ni wauni. Watu wote mnaongea nini? Ndege iliyobeba marais, walinzi wa rais, waandishi wa habari zaidi ya 120, ujumbe tu, yaani ujumbe tu kwamba jamani, tumeleta ujumbe wetu ni huu, acheni vita, kaeni chini, musikilizane, dunia inawaangalia nyie, mnapopeleka siku dunia inaangamia. Wamezuiliwa eti nchini Poland wasiende nchini Ukraine. Poland ina maana Poland ya wao ni mpaka waongee na Zelensky ndio waruhusu. Ndege iko angani masaa 6. Ndege iko angani masaa 6, imebeba rais, inaambaambaa katika anga la Ulaya masaa 6, sehemu ambayo ni hatari, ingeweza hata kutunguliwa ingekuwaje? Wameinyima ndege ya watu huyu ya viongozi wa Afrika kutua nchini Poland. Ni ndugu zako wale, ni ndugu zako wale. Sasa ndio baadaye wakaruhusiwa kutua pale. Wametua pale, wakaambiwa mnakwenda Ukraine tena. Kwa ndege yenye abiria, yenye maafisa wa usalama, sawa, yenye walinzi wa rais, sawa, imekaa pale Poland, wamezuiliwa pale walinzi wamezuiliwa walinzi kwenda nchini Ukraine. Nani marais wameruhusiwa kwenda nchini Ukraine, lakini walinzi na waandishi wa habari zaidi si ya 70 wamepaki pale Poland, uwanja wa ndege wamepaki pale. Ndege imepigwa marufuku kuelekea nchini Ukraine. Yaani mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu sana. Na taarifa zilizopo ni kwamba hao walinzi wa rais, hao maafisa wa usalama wengine, hao waandishi wa habari, taarifa ni kwamba wamenyang'anywa mpaka pasipoti zao hivi tunavyoongea. Wamebaki pale, wako pale Poland pale. Sasa ya Afrika, hawa ni viongozi wetu wa Kiafrika, lakini nani amewatuma? Kwa nini mshiriki? Viongozi wetu walikusanya, walikuwepo Afrika wengi kwenye msiba wa Queen Elizabeth, wakaenda nchini Uingereza.
Wamefika Uingereza wameishia kudhalilishwa tu. Wamefika Uingereza kwenda kumzika Queen Elizabeth, wameishiwa kudhalilishwa. Mtaacha lini viongozi wa Afrika kurukaruka? Hatukatai nafasi nzuri, hatukatai na nyinyi mnaonyesha nafasi yenu katika siasa za umoja wa kimataifa, lakini lazima muangalie wapi pa kwenda, wapi sio pa kwenda. ZELENSKY hataki amani, Urusi naye hataki amani. Wazungu wanaamini ya kwamba njia pekee ya kumaliza migogoro yao ni vita. Ni vita ndio njia pekee, ni vita. ZELENSKY anataka ili aingie kwenye mazungumzo, inabidi Urusi atoe vikosi vyake kote nchini Ukraine. Inawezekana vipi? Yaani ili ZELENSKY aingie kwenye mazungumzo na Urusi, inabidi Urusi aondoe majeshi yake ndani ya Ukraine. Inawezekana vipi? Na Urusi ili aingie kwenye mazungumzo na Ukraine, inabidi Ukraine, Umoja wa Ulaya na Marekani waache kuisaidia Ukraine. Inawezekana vipi? Viongozi wa Afrika ni wajumbe tu ndio, hatukatai, kazi ni nzuri, lakini mnaowapigania. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisema mimi, usitafute amani wakati wa vita. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani. Ni hatari sana, ni hatari sana. Nimekuwa nikizungumza sana hapa. Viongozi wote wamekwama pale Poland, wako uwanja wa ndege, hali ni mbaya, usalama wao ni mdogo, wengine passport zao zimenyang'anywa, wamezidiwa. Sasa inakuwaje? Sasa inakuwaje? Asante sana ndugu zangu wa Kurungwa. Basi huku ni amani, amani. Kama mbinguni. Amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Asanteni sana.